Kama una mke wako mfupi, mkumbatie. Hawa ndio wanaojua kulea familia.
Kabisa.
Wafupi.
Wanawake wafupi.
Wanawake warefu, wanawake warefu
Tafiti zipi hizo?
Yes.
na weupe nyodo zimezidi.
Ni watu wa kuzulula zulula.
Kwa tafiti zipi?
Ni watu wa mapiano.
Wanawake wafupi ndio wamewekeza nguvu kwenye wife material.
Hawa ndio wanawake sasa.
Wakumbatie ili uwafariji.
Basi
Wanawake warefu na wanawake weupe ni wazururaji hawa, ni wa mapiano na
Ni wazurulaji.
Hivi Baba Levo, acha unafiki.
panda juu ya meza.
Hadija mzee ni wife material.
Nani?
Nani hujasikia?
Abe?
Uko na mention matatizo.
Unaniita?
Kwa hiyo wafupi wote wakumbatiwe.
Ni mrefu.
Kama una mke wako mfupi, mkumbatie.
Wife material huyo.
Wanawake wafupi ni wife material.
Naam.
Na sababu ni hii moja, anakuwa na wasiwasi kwamba muda wowote unaweza ukaenda kwa tolu. Kwa hiyo anawekeza nguvu kwenye familia. Hawa ndio wife material, wanawake wafupi.
Basi njooni mnikumbatie basi.
Na
Kwenda kukuonyesha.
Nimepigiwa simu mpaka na ndugu zangu wakaliua.
Wanataka nini?
Aha, Oscar, sasa mna milioni 200. Hivi unajua, ngoja nikwambie, kuna madhara makubwa ambayo bado yapo ya ujamaa.
Wamejua.
Tanzania tuliwahi kupita kwenye siasa za ujamaa. Bado kuna madhara makubwa ya ujamaa. Baba Levo ndiye aliyeshinda milioni 200. Mimi ni rafiki yake na mfanyakazi mwenzie. Ndugu zangu wakaliua bado wanaamini pesa za rafiki yangu ni za kwangu.
Na wewe
Yaani umewahi kukaa kwenye familia, mjomba wenu ana maisha mazuri. Nyie watoto wa dada yake mnaona, unajua mjomba kutusomesha.
Jamani.
Unaoa wewe mpwa, uko na mke wako mjamzito. Unasema mjomba Edo yupo. Tutatumia gari yake, tutaenda hospitali. Unanielewa hiyo? Hizi ni madhara ya siasa za ujamaa ambazo bado tuko nazo. Ndugu zangu wakaliua, pesa alishinda Baba Levo kwenye milioni 200.
Lakini
Nilipewa 20,000.
Ila mbona huyu ndo aliokota nyingi kuliko wote?
Kuna
Wewe umeokota nyingi.
Kutukanana sio mila zetu tena, uwanjani jua majukwaa.
Mimi matusi mtasikia mimi nikitukana mtu.
Panga pangua.
Kichwa kama mbuzi wewe.
Nimeongea vibaya wenzangu.
Panga pangua.
Tulisema wacha wanywe bia. Kwa tuanga bia tu.
Mheshimiwa Waziri, unanisikiliza au una chat?
Panga pangua. Panga pangua.
Tukiwa nao CRDB tunakwambia miamala inalipa, na wewe ukaokote kama jinsi ambavyo sisi tumeokota hapa kwenye jana na leo. Nikwambie kuanzia sasa hivi ukifanya malipo mbalimbali ambayo yanahitaji fedha, tunakwambia usitumie njia nyingine yoyote zaidi ya sim banking, kwa sababu miamala inalipa na tena inalipa kweli kweli. Wewe pata picha, umelipia kingamuzi kimeisha, umelipia bili yako ya maji 12,000, 15,000, umekata tiketi yako ya safari, au unalipia malipo ya serikali, unadaiwa na TRA, au umeweka mafuta kwenye gari yako. Hiyo ndo njia pekee ambayo inakufanya wewe kuingia kwenye draw na hatimaye kuibuka mshindi. Na njia zote hizo unazozitumia lazima utumie sim banking. Hiyo ndo njia pekee ya kuibuka mshindi. Na zawadi ziko nyingi za kila mwezi, za kila wiki, na wiki hii zawadi zipo. Zawadi kubwa kabisa, kuna Nissan Dualis ambayo itakuja imejazwa mafuta full tank, lakini tutakuwa tumeikatia bima ya mwaka mzima. Bajaji zipo za kutosha, bodaboda nimeziona mbili. Kwa wale wanachuo niwaambie, CRDB haijawasahau kwa sababu zipo laptop za kutosha, kuna smartphone 10, na CRDB ameamua kutenga fungu la zaidi ya shilingi milioni 200 kwa ajili yako wewe mteja wa CRDB. Na ukitembea leo tawi lolote la CRDB ambalo liko mtaani kwako, kwa sababu mawakala wa CRDB wako kila mahali. Ukifika pale waambie kama hauna sim banking, waambie wakusaidie kuipakua. Lakini kama unanisikiliza unaweza kuipakua hivi sasa kupitia Play Store au App Store. Baada ya hapo Swaiba na kuambia miamala ianze, ndio njia pekee ya kukusanya point na hatimaye kuibuka mshindi. Benki ni sim banking, miamala inalipa.
Adela.
Yes.
Watoto Wa kike wote au wanawake wote
Tunakusikiliza.
ambao mnafanana na baba zenu, hongereni. Kumekuwa na kitabia hivi nilikiona nilivyoenda weekend iliyopita Mwanza na Musoma.
Aha.
Watoto wa kike wengi kimtazamo, kama unafahamiana na baba zao, wana sura za baba zao. Na kwa bahati mbaya kuna kama ubaguzi hivi. Mtoto wa kike ukimwambia anafanana na baba yake kama ananuna. Yaani wewe umeonaje?
Sura ya baba.
Sura ya baba yani, unanielewa? Mtoto wa kike mwenye sura ya baba hongera.
Kwani sura ya baba ikoje?
Kwa sababu kwenye genetics mtoto anaweza akafanana na baba, anaweza akafanana na mama.
Of course.
Watoto wa kike mliofanana na baba zenu msijisikie wanyonge. Yule ni mzazi wako, yani ukiambiwa una sura ya baba mtoto wa kike, jivunie.
Kama mimi nimefanana babangu.
Na kwenda zako bana wewe. Sikia nikwambie kitu kimoja.
Kwani baba ni nini? Wewe baba Ruby hajafanana na wewe?
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Sura ya baba kwa binti hemu imwepukie kidogo.
Kwani sura baba ikoje?
No, Adela, unajua mwanamke akiona sura ya baba na maana sura ya kiume.
Baba Levo, mnachokosea ni kitu kimoja.
Hapana.
Ndio hiyo anakuambia tutapambana kama wanaume.
Mahandsome, mahandsome.
Jamani.
Adela, kuna kitu kinaitwa kufanana sura alafu na features.
Wako wanaume
Yaani siku mpaka tukimuona baba yako ndio tutajua mfanana na Adela.
Yaani baba yako,
Yaani kuna vitu tu fulani
Mimi nimefanana babangu.
yaani baba yako
vinajitokeza kwenye sura.
Babangu ni handsome.
awe mzuri hivyo.
Babangu ni handsome.
Hivyo unajua huyu yuko anamshambulia mzee wake.
No, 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 no. Ngoja.
Babangu ni handsome, Baba Levo.
Yuko anamshambulia mzee wake.
Ngoja. Adela, Adela.
Sijaelewa.
Hongereni sana watoto wa kike mnaofanana na baba zenu. Hongereni watoto wa kike wenye sura za baba zenu. Na msijisikie wanyonge.
Yes.
Imekuwa ukiambiwa una sura ya baba, yani kama mimi ndo
Msiwanyanyapae.
Yani.
nimekwisha.